Mimi kwa jina naitwa Elidesa Ndabieho, nakaa Nyamugali, wilaya ya Buhigwe. Mimi mtoto alipotea, mtu alimkodesha akaja mpaka Kasulu.
Wakati huo alikuwa anafanya kazi ya bodaboda au?
Alikuwa anafanya kazi ya bodaboda, akaja mpaka huku Kasulu, mpaka sasa hajaja. Jina lake anaitwa Method Hakili,
Kwa mtu ambaye hamfahamu Method, yani yukoje, ni mrefu, ni mfupi, au kwa mara ya mwisho aliondoka akiwa amevaaje? Na ana umri gani Method?
ana miaka 23. Umri wake ni mfupi halafu mnene. Na hapa usoni kuna alianguka yuko na kanani hapa na kovu.
Makovu.
Huyo mtoto ni miaka 23,
Umesema na umri gani? Ana mke, aliacha mke au ana familia?
hana mke, ni kijana.
Hem, tuambie mazingira ambayo alipotelea ni mazingira namna gani, au kuna mtu alikuja kumchukua au yuko wapi, au aliaga kwamba labda anaenda kutafuta maisha?
Aliaga akaja huku Kasulu kama bodaboda. Huyo mtu alimchukua huku kwetu Nyamugali akamleta mpaka akaja mpaka huku Kasulu. Mpaka sasa hatujamwona tena, na huyo aliyemchukua hajaja.
Wewe unamfahamu?
Huyo aliyemchukua anaitwa Hamosi Kereye.
Ndio ambaye alimkodi kama abiria.
Alimkodi kama abiria,
Aha, baada ya hapo Amos akawa ameelekea huko na mpaka leo ina maana Amos hajaonekana.
hajaonekana, alielekea hapa Kasulu. Mpaka
Umejaribu kumtafuta kwa hapa Kasulu Amos na umeweza kumkosa, au umefanya jitihada gani mpaka sasa hivi unafika Wajina TV?
mimi nilienda maofisini pote mpaka Kasulu kituoni polisi, nikaenda Muyama kituoni, nikaenda Buhigwe kituoni, tukaonana mpaka na mkuu wa wilaya.
Polisi.
Ndiyo ninakuwa na wasiwasi yangu, na mpaka sasa huyo mtu sijui yuko mazingira gani. Huyo mtoto wangu nilikuwa nampenda, tena ni mtoto wa pili. Huyo mwanaume ni mtoto wa pili wa miaka 23. Kwa kweli naomba mnisaidie wote mnapo muona popote, naomba mnisaidie, mnisaidie jamani. Mimi ni mama yake na huyo ni mtoto wangu, naomba mnisaidie wote, naomba mnisaidie.
Mtazamaji wa Wajina TV, kama wewe umeweza kumsikiliza mama vizuri hapa, amepotelewa na kijana wake kwa umri huu ambao ameutaja, na amesema moja kati ya alama ambazo zinamtambulisha kijana wake ni pamoja na alama ambayo inaonekana iko katika paji la uso. Namba ya simu ya mama kwa yule ambaye atabahatika kumuona ni 0759 46 77 81, yani Voda ya 59 46 77 81. Unaweza kumpigia mama ili uweze kumsaidia.
Kwa kweli mimi naitwa Gabriel Jesse Timbango, ni mwenyeji wa kijiji cha Nyamugali, wilaya ya Buhigwe. Huyo mtoto aliyepotea ni Method Hakili, mkazi wa kijiji cha Nyamugali. Kwa baada ya kuwa amepotea huyo kijana, alipigiwa simu baba yake na huyo kijana. Baada ya kuwa amepigiwa simu, baba yake akamtafuta huyo kijana kwamba kuna mtu fulani anakuhitaji ambaye kwa jina anaitwa Amos Keleye. Baada ya hapo yule kijana alimweleza baba yake kwamba niko sokoni pale kijiweni. Hatimaye waliondoka kutoka kijiji cha Nyamugali hadi kufika Kasulu. Baada ya kuwa amefika Kasulu, kweli Kasulu walifika salama. Ila baada ya muda ikaonekana kwamba kuna bodaboda ambaye ni mwenyeji wa Nyamugali aliwaona hao wakina Amos pamoja na Sumaidi. Baada ya kuwa amewaona hao, aliona wameshikilia na kofia yake, helmet ya pikipiki ya huyo kijana. Lakini baada ya hapo hakupatikana tena huyo kijana. Mpaka sasa ndio tunaendelea kufanya nini? Kutafuta kila mahali. Hivyo tulishaonana na mkuu wa wilaya kituo cha Buhigwe.
Labda kabla hatujaiona picha ya mtu aliyepotea, una namba yako ya simu na wewe, licha tu ya ile namba ambayo imetajwa pale?
Namba yangu ya simu ninayo.
Taja.
Kuna 075 67 48 857.
Mwisho wa neno. Asante.
Na hii ndio picha yenyewe.
Na hiyo ndio picha ya kijana mwenyewe.
Okay. Kama labda picha hii anaweza ukaitazama hapa kupitia Wajina TV, unaweza ukajaribu kumuona ijapo picha imefifia fifia sana. Na hii ndio picha halisi ambayo inamuonyesha Method. Picha unayoiona ndio picha ya Method ambaye amepotea kwa muda wa mwaka mmoja na miezi miwili na ambaye mpaka sasa hivi hajapatikana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni msamaria mwema, lakini pia unaweza kuwa ulimuona mahala kokote, unaomba basi uweze kutoa taarifa.